Ng'ang'ania maji kwenye vidimbwi. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Kijiji cha Nasinyono kinapakana na Sudan Kusini. Hapa tunakaribishwa na foleni ndefu ya watoto wasiokuwa na afya bora, wazee na kina mama ambao bado wana matumaini kwamba wataokokea hapa ama kwa maji au chakula.
Kiu njaa. Nafukuza watu hata naenda Nanan Lokichokio, naenda Kibich, natafuta maji.
Pamoja na watoto wadogo, pamoja na kina mama ambayo wako na mimba ambayo sana it is too risky.
Hakuna hata mahali mtoto anaenda kurokota maji, hakuna.
Wakazi sasa wamelazimika kuhamia maeneo mengine ili kutafuta maji ya kujikimu, huku uhaba wa maji ukionekana kuchochewa na kiangazi. Wakazi wanahisi kwamba wadau wanaohusika walizembea.
Never give up. Come back and help your people. Hawa ni watu wetu, because hii dunia sisi wote tunaishi kama mandugu tukitegemeana.
Sisi amekwisha kabisa. Rais akijua yeye iko na wanadamu kama Waturkana, ajue ya kwamba Turkana ameisha. Hakuna tena Turkana, yeye anataka kusema iko Turkana.
Kinachokeketa maini ni kwamba wakazi hao wamepiga kambi kwa zaidi ya wiki mbili, pengine wakisubiri wahisani waje kuwaletea maji. Kuu zaidi ni kwamba watoto katika eneo hili katika kaunti ya Turkana walilazimika kuyaacha masomo na kuelekea katika harakati za kutafuta maji.
Sisi tunakaa na Mungu, sijui sisi tutafanyaje si, lakini hata watu yetu ile na kina mama na kijana na wazee mkame naisha bila malaria bila nini. Sasa wanaona hata bibi yangu mimi ndio nabeba na mimi ni kuni.
Sisi sasa tutakuwa hati ya nani? Na rais yetu Uhuru Kenyatta atujulii sisi hali. Sisi tunakaa tu kama watu ile hakuna hata mtu yenye anatusimamia.
Katika eneo la Turkana Kusini, wanyama na binadamu ng'ang'ania maji haya machafu katika bwawa hili. Wanasema wapiganapo mafahali wawili nyasi ndizo ziumiazo, na hii ndio hali tete katika kaunti ya Turkana. Sasa ni jukumu la wadau wanaohusika kutathmini hali hii kwa kina. Elvis Kosgei, KTN News.